Mimi naitwa Zuberi Abdalla Muhime. Nimepata jana taarifa ya msiba. Nimepata taarifa ya msiba jana ikiwa kama saa 7 mchana nyumbani kwangu Mkelezange. Nimeambiwa taarifa ya msiba, mwanao Hadija Abdalla Mkidadi Muhime amefariki. Nikiwa nimeambiwa na marehemu Hadija amefariki, Hadija Muhime. Nikawa pale nimetoka kwenda kuangalia matukio, kwenda kule kuangalia mwanangu kweli kakuta amefariki akiwa na yeye na mwanawe. Kabidi mtoto nikawa nimemzika toka jana, mwili wa marehemu nikawa mwenyewe nimemchukua, nimezika, nimekuja kuamua kuzika nyumbani kwangu Mkelezange.
Aha, labda walikwambia ndugu yako mwanao alikumbwa na tukio gani labda?
Amepigwa na radi mchana, alikuwa na kinga maji ya mvua.
Aha. Kwa ulipofika labda pengine eneo la tukio ulikuta mazingira gani?
Mazingira nakuta pale watu wengi sana wamefurika pale kuangalia hali ya tukio, likiwa mwili ndio umeshahifadhiwa ndani na huyo mtoto tunataka kwenda kumzika.
Okay.
Mimi naitwa Mwaija Omari, nilikuwa jana mida saa 6 kasoro. Kwa hiyo walikuwa wametoka chuo. Toka chuo huyu alitoka, aliingia ndani kanywa chai, amemaliza. Amebadilisha nguo, amechukua ndoo, ameweka nje, amerudi tena ndani. Kwa mimi nilikuwa nao hapo ukumbini watu watatu, marehemu mmoja na huyu na huyu Najma alikuwa chuo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninafua, nilikuwa mlangoni kwa Usma. Kwa hiyo mimi hata ile yani lile radi lilipopiga mimi nilikuwa kwa kuona sijabahatika kuliona kwa sababu nilikuwa nimeinama. Kwa hiyo mimi mwenyewe najikuta nimerushwa paka chumba cha pili. Kurushwa kipande chumba cha pili ile najaribu kunyanyuka, siwezi kunyanyuka, ni mwili wote ulishika ganzi. Kwa hiyo nilipopata nguvu pale kutoka ukumbini nakuta moto unaungua, ambaye ndio yule mtoto Najma alikuwa anaungua, lakini kwa sielewi kama ni mtoto. Toka hapo nikakimbia hadi nje kuzunguka huku nyuma na kukuta mferejini yule mwenzangu yule ambaye Masalima yule marehemu aliozikwa leo ndo amejilaza pale. Nikarudi tena ndani, kurudi ndani nikapiga kelele, ndo naelekea kupiga kelele huku majirani wamekuja wamenisaidia, nikaingia tena ndani kumchukua mtoto mdogo chumba cha pili. Kuna mama amenipokea yule mtoto, huyu hapa analia, naomba nisaidie mama, siwezi kunyanyuka. Nikaja nikambeba mpaka watu wananipokea, wananipeleka kule nyumba ya jirani. Ndio hivyo huku chumbani, lakini sielewi kama muda huo chumba kinafanyaje, kinawaka moto. Ndio basi kuna mkaka wa jirani hapo amejitahidi kuzima moto ule mpaka akafanikiwa kuzima moto. Lakini nilikuwa sielewi kama chumbani kunaungua na yule mtoto nilikuwa sielewi muda ule kama ni mtoto anawaka.
Baada ya tukio labda pengine ulipatia wapi fahamu?
Yaani pale fahamu, kusema fahamu kupata ile haraka haraka sijapata fahamu, na maana mimi mpaka naingia kwenye gari, sijui napelekwa naenda kwa hospitali, yani mimi pale kujitambua kama naenda hospitali pale kwa kweli sikuwa sielewi nini kinaendelea.
Ulikimbizwa sehemu gani? Aha, vipi unaendeleaje na hali yako lakini hivi sasa?
Mimi nashukuru sijambo, ila baadhi ya mwili tu unakuwa mwili unaniuma, kuna mapaja, miguu inaniuma. Lakini nashukuru hapa nilipofikia sijambo.
Mhm.
Kwa jina naitwa Ali Ndipitipi, diwani wa kata Kimenzichana.
Mhm.
Tulikuwa katika eneo la tukio la msiba la afisa elimu wetu mmoja alipata ajali ya gari, alifariki hapo hapo. Sasa katika eneo la tukio hilo tulikuwa tumekaa viongozi wengi tu tunafarijiana pale katika ule msiba. Kwa bahati mbaya ilinyesha mvua kubwa sana. Ile mvua ikapelekea kupiga radi kubwa sana. Baada ya kupiga radi, simu zetu sisi tulizima kwa sababu ya kuonekana kwamba isije katokea matatizo. Baada ya kupiga ile radi ikaleta matatizo mengine. Kwa hiyo baada ya kufungua simu ndo tukaanza kupokea simu kwamba kuna tukio limetokea upande wa nyuma yetu, kuna nyumba imeungua moto na baadhi ya watu wawili wamefariki, mwanamke mmoja na mtoto mmoja wa miaka kama 5 amefariki vile vile wa kike. Sisi tukatoka pale wote tukaenda kuelekea kwenye ile tukio. Fika pale kwetu tukakuta mwili wa marehemu au marehemu wote wawili wamefariki pale, na wengine tukaamua kuwachukua kuwapeleka hospitali kwa ajili ya kwenda kuwachunguza zaidi nini kinachowasibu. Kwa hiyo hilo tukio limetokea kwenye kata yangu ya Kimenzichana, kwenye kitongoji cha Simalike, kijiji cha Kimenzichana Kusini, kata ya Kimenzichana, tarafa ya Mkamba, wilaya ya Mkuranga.
Aha, labda pengine kutokana na hilo limeshatokea, kwa sasa mmejipanga kwa tahadhari gani labda? Maana mvua ndio zinaendelea kunyesha na mvua ndio zinakwenda sambamba na radi.
Tahadhari tunazochukua kwamba itapotokea tukio kama hilo na radi kama hizo zinazoweza kuathiri watu na kupoteza maisha, basi ni kuchukua tahadhari, kwa sababu ni jambo la Mungu, kwa sababu sisi hatuna utaalamu. Utaalamu wanajua wataalamu ndio wanafahamu kwamba tunachukua utaratibu gani, lakini sisi tunachokifahamu zaidi, tusikae karibu na miti, tukae majumbani mwetu, Tuangalie vyombo ambavyo vinazoweza kuashiria kushika ule umeta ili tuweze kuzima, na tuwe tahadhari na kuzima simu wakati zile radi zinapiga. Kwa hiyo ndio hatua tunazozichukua na kuhamasishana tu kwamba katika mvua inaponyesha na radi zinazopiga basi tusiwe na taratibu za kutoka nje kama kina mama kukinga mvua, kwa sababu hata huyo mama aliyopata ajali hiyo ya pigwa na radi alikuwa anakinga maji ya mvua, sasa ndio ikaenda kumchukua hapo hapo. Kwa hiyo tahadhari nyingine zidi ya hapo hatuna, labda wataalamu watapotupa maelekezo zaidi, lakini kwa sisi tunavyofahamu kwamba tunapoona tukio kama lile pale tusikae karibu kwenye miti ambayo inaonekana mibichi, maana ile radi huwaga inapita katika miti, na kuzima simu kama tunatumia simu, na kama kuna vyombo vyovyote vinavyotumia umeme huwa tunazima ili kuchukua tahadhari ya kitu kama hicho.
Baada ya vifo vya wawili inasemekana kuna majeruhi. Labda pengine kwa taarifa zako, na majeruhi wangapi waliofuatia tukio hilo?
Majeruhi waliopatikana katika tukio hilo, majeruhi mpaka dakika hii wako 6. Katika 6, 4 mpaka hivi sasa wameruhusiwa, mmoja bado yuko hospitali na mmoja yuko hospitali ya wilaya Mkuranga bado anaendelea matibabu, lakini yeye anaendelea vizuri.
Aha, au wengine wako hospitali gani?
Wengine walipelekwa hospitali ya kwa Buruda pale Mission Kilimahewa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Aha. Huyo aliendelea kubaki hospitali labda pengine anasumbuliwa na nini zaidi?
Pale anachosumbuliwa zaidi yule aliyokuwa pale hospitali kwamba ni mshtuko, kwa sababu bado anajiona kwamba yeye kama ile tukio kama bado lina analiona mbele yake. Kwa hiyo akiona watu wengi anashtuka. Kwa hiyo na hospitali wale wamesema kwamba huyu bado anahitajika uangalizi kidogo wa kutwa mzima leo tumuone ili hali yake inaendeleaje, kwa sababu ya ule mshtuko ambao yeye bado anajihisi kwamba kama lile jambo kama analiona bado machoni mwake.
Asante Mheshimiwa Diwani.
Asante sana mtangazaji.
Global TV Online nikiripoti kutoka hapa Kimanzichana mkoani Pwani. Naitwa Richard Bukosi wa Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.